Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii Washington Bureau inaangalia mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na athari ambazo zimeendelea kujitokeza hasa hapa Marekani. Ingawa mafuriko ya India, Japan, China, Uturuki pamoja na Marekani huenda yakaonekana kama matukio yanayotokea sehemu mbalimbali za dunia, lakini ukweli ni kwamba wataalam wanasema yana mwingiliano fulani. Hivi sasa hapa Marekani kumekuweko na kipindi kirefu cha joto kali kilichotanda kuanzia California hadi kusini mwa Florida na kusababisha wataalamu wa hali ya hewa wa Arizona kuonya kwamba viwango vya joto huenda vikavunja rekodi katika sehemu hizo. Wakati huo huo, mvua zilizopita kiasi zimesababisha mafuriko makubwa kwenye baadhi ya majimbo ya kaskazini mashariki ya Marekani, hali ambayo inasemekana ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Basi hebu tusimuliwe zaidi hapa naye Sunday Shomari.
Ni zaidi ya 12 mfululizo tangu viwango vya joto vimepita nyuzi 110 Fahrenheit mjini Phoenix, Arizona, wakati baadhi ya wakazi wakitafuta mahali pa kupata nafuu kama vile bustani za maji. Hakuna dalili kwamba joto linaloshuhudiwa litapunguka haraka. Kwenye idara ya kitaifa ya hali ya hewa, ofisi ya Phoenix, wataalam wa hali ya hewa kama Shan Benedict wanasema kwamba wanakumbana na ishara za hatari zinazotia wasiwasi.
Once we start to see the reds and the purples,
Pale tunapoanza kushuhudia rangi nyekundu na zambarau, hapo ndipo tunaanza kutoa tahadhari ya joto kali kabisa, na kutokana na wimbi la joto lililopo hivi sasa, kuna hatari kubwa ya watu kupata ugonjwa.
Rekodi kadhaa za viwango vya juu vya joto zitavunjwa katika jimbo hilo. Tayari rekodi ya mji mkuu wa Arizona imevunja ya kuwa na mfululizo wa siku kadhaa za joto jingi hadi kutolewa onyo la dharura. Tom Fridas ni mratibu wa kutoa onyo kwenye idara ya kitaifa ya hali ya hewa kwenye jimbo hilo.
The stretch of consecutive days of 110 degrees plus, specifically for Phoenix, we're at 12 days currently for those consecutive days.
Siku mfululizo za joto kupindukia nyuzi joto 110 hasa kwa mji wa Phoenix kwa sasa ni siku 12.
The record is actually 18 days.
Rekodi iliyopo ni siku 18, na iwapo hali ya joto kali itaendelea kama ilivyo, basi tutavunja rekodi hiyo mapema wiki ijayo.
So if we continue with these extreme afternoon temperatures,
Wimbi la joto kali linaendelea kutanda hapa Marekani, kuanzia California, Texas hadi kusini mwa Florida, wakati wataalam wakisema kwamba viwango vya joto huenda vikavunja rekodi kusini magharibi mwa Marekani katika siku zijazo. Idara ya hali ya hewa imetoa ilani kadhaa pamoja na tahadhari kwenye maeneo yenye wakazi takriban milioni 100 hapa Marekani.
it's a really significant expansion of the heat, and daily records could be broken.
Ni ongezeko kubwa la joto na rekodi ya viwango vya kila siku huenda ikavunjwa.
And it looks like the peak of the heat looks to be coming in Friday through next Monday, and that's when a lot of records will be broken.
Inaonekana kana kwamba joto jingi zaidi litashuhudiwa Ijumaa kuelekea Jumatatu ijayo, na hapo ndipo rekodi nyingi zitavunjwa.
Wakati viwango vya juu vya joto vikikumba sehemu nyingi za taifa, jimbo la Vermont pamoja na majimbo mengine ya kaskazini mashariki bado inasafisha kutokana na mafuriko ya kihistoria. Maji ya mafuriko yanaendelea kupungua kwenye miji kadhaa ya Vermont baada ya dharuba kali kuleta mvua za siku mbili kuwa sawa na miezi miwili katika jimbo hilo. Maafisa pamoja na watu wa kujitolea wanaendelea kusaidia wakazi kusafisha kutokana na mafuriko hayo yaliyofungia wakazi kwenye nyumba zao, kufunga barabara, kujaza taka kwenye mitaa pamoja na kufungwa kwa biashara. Kwenye mji mkuu wa Montpelier, viwango vya maji kwenye bwawa moja vinaonekana kurejea kwenye hali yake ya kawaida.
For now, things are stable in many areas across the state.
Kwa sasa hali ya kawaida imeanza kurejea kwenye maeneo mengi ya jimbo.
I will continue to remind Vermonters that further precipitation is forecasted for Thursday and Friday that could bring some significant additional rainfall.
Nataka kuwakumbusha wakazi wa Vermont kwamba hali ya mvua inatabiriwa kutokea tena mwishoni mwa wiki. Hali hiyo huenda ikasababisha maji kuongezeka, na kwa hiyo ni muhimu kuendelea kuwa waangalifu.
We have to continue to be vigilant and mindful that more flood.
Hali mbaya ya hewa pia ilitishia mji wa Chicago hapo Jumatano, ambako video ilionyesha ving'ora vikionya kuhusu uwezekano wa kutokea kwa dharuba kali wakati mvua kubwa zikiendelea kunyesha. Baadhi ya wataalam wanasema kwamba kuongezeka kutokea hali mbaya ya hewa na mara kwa mara kote Marekani ni ishara ya hali mbaya ya hewa duniani inayochochewa na shughuli za binadamu zinazosababisha mabadiliko ya hali ya hewa.
Asante sana mwenzangu Sunday Shomari kwa ripoti hiyo. Na hapo basi ndipo tunakamilisha Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC.
Jina langu Harrison Kamau, nikikumbusha tu kwamba vipindi vingine vyetu vyote vinapatikana kupitia www.voaswahili.com na kwenye majukwaa yetu, iwe ni Facebook, Twitter au Instagram ya VOA Swahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.
Okay.